Forward until the 2022 general elections. Now we go to Mombasa, where the coastal city of Mombasa is today a beehive of activity, with both Deputy President William Ruto and ODM leader Raila Odinga carrying out various campaign activities there. We cross over live and listening.
Kisumu. Nikawaahidi nitaenda Kisumu na nitarudi. Kwa hivyo jana tulikuwa na matanga na usiku nikarudi Mombasa tena ili niweze kuonana na wazee hapa ana kwa ana. Na nimesikia yale ambayo yamezungumzwa hapa tangu mbeleni hapa. Nataka kusema Kenya ilianza hapa pwani. Historia. Mombasa ndio makao makuu ya kwanza ya Kenya, hapa Mombasa. Na historia kubwa ya Kenya imeandikwa hapa Mombasa na pwani kwa jumla. Enzi ya Wareno, enzi ya Waarabu, Wareno tena, Waingereza, baadaye uhuru kaja. Sasa Waingereza walipokuja hapa wakaanza harakati ya kujenga reli. Reli ilijengwa kutoka Mombasa hapa mwaka wa 1896 ikafika kule Kisumu mwaka 1901. Imechukua miaka 5. Ilikuwa inaitwa Kenya Uganda Railway. Ujiulize kwani kama ilikuwa Kenya Uganda Railway, mbona haikufika Uganda? Mbona ilifika tu Kisumu? Ukweli wa mambo ni ya kwamba wakati huo Kisumu ilikuwa ni Uganda. Uganda ilikuwa inakuja mpaka Naivasha. Kwa hivyo ilipokuwa imefika Kisumu ilikuwa imefika Uganda. Kisumu ilikuwa makao makuu ya jimbo ya mashariki ya Uganda. Sasa kutoka hapo Kisumu walikuwa wanapeleka na meli bidhaa kutoka hapo Kisumu na meli mpaka Port Bell kule Kampala. Sasa vipi mlikuwaje? Watu wengi walitoka Kisumu kuja kufanya kazi hapa Mombasa kwa bandari hapa. Enzi hiyo, wakati huo kulikuwa hakuna forklift ya kubeba mizigo. Ilikuwa kama meli imetua hapa bandarini, unaenda watu naenda pale wanapeana mizigo kwa migongo, beba kwa migongo kutoka kwa meli na kupeleka kwa gari ya moshi. Wanabeba na migongo namna hii, kupeleka pale. Ikifika Kisumu inatolewa tena kwa gari ya moshi, inabebwa na mgongo mpaka kwa meli tena. Peleka kule kwa meli ndio inabeba kupeleka kule Port Bell. Sasa walipoenda kule Kisumu walipata watu ambao walikuwa na nguvu zaidi ya kubeba hiyo mzigo kwa rahisi. Hiyo ndio sababu Wajaluo na Manyala walitolewa huku wakaletwa hapa bandari ya Mombasa kufanya kazi katika dock work. Ndio wakuja hapa kufanya kazi kwa dock hapa. Manake wenzeji wa hapa walikuwa nasema, mimi sitaki kufanya kazi kama mshenzi. Sasa wakawa hapo kwa bandari wanafanya kazi, na walikuwa wamewacha mabibi yao huko nyumbani. Wakia hapa sasa wanafanya kazi, baadaye anaangalia ndogo ndogo namna hii, wanapata wale wasichana ambayo wana ustaarabu. Kirudi nyumbani iko maji moto nao na mguu. Sasa baadaye wakaanza kukaa hapa, hawarudi. Ile maana yake kusema ati Mombasa kuingia ni harusi, kutoka ni matanga. Ilikuwa jeneza linatoka kule kurudi huku Kisumu. Akishangia hapa amepata Hadija hapo, Apata Mariamu hapo sasa amesahau ati aliwacha bibi huko nyumbani, na yule bibi ambaye aliwacha nyumbani kule vile vile mashemeji wake sasa walikuwa na mtawala huko. Mtawala. Hiyo ndio imekuwa uhusiano, na imekuwa uhusiano wa kirafiki kati ya ziwa na bahari, sio? Kwa hiyo hii uhusiano mzuri sana. Ndio sababu nyinyi mmesema iende Kisumu kwanza kisha irudi Mombasa. Sijui nasema namna hiyo. Hiyo mimi nimesikia.
ODM Chief Raila Odinga there giving you a little bit of history that maybe you didn't know about. Now we go to Makueni County, where a team of over 1,000 anti-gender-based violence champions